إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma kwa nafsi yake na akajalia kwa waja wake kuwa ni haram. An Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. رواه مسلم. Ndugu zangu Waislamu, Allah Jalla wa Ala ameiharamisha dhulma kwa nafsi yake na kusema: ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, lakini pia akajalia baina ya waja wake kuwa hii dhulma ni haram. Kisha akasema Allah Jalla wa Ala, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ayuha nasu ibadallah, dhulma ni dhambi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza kwa ukali mno, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabainisha uovu wake. Lakini tuwafahamu ndugu zangu Waislamu kuwa dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ashirku billah, kumshirikisha Allah jalla wa ala. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. لقمان الحكيم alipokuwa anampatia wasia mtoto wake akamwambia, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah jalla wa ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirka ni dhulma iliyokubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, kwa nini shirki isiwe dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ikawa ni dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na kwa hakika Allah jalla wa ala hawezi kumsamehe mtu anayekufa na dhambi ya shirki. Hii yaonesha uovu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima. Allah tabaraka wa ta'ala hamsamehe yule ambaye kwamba atakufa na dhambi ya shirki. Ibadallah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini amsamehe ama atasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya hapo ama asiyokuwa hayo. Waman yushrik billah, yule ambaye kwamba atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, kwa uhakika amezua dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, kwa nini shirki isiwe dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa Allah jalla wa ala ameisimanga akamharamishia pepo yule ambaye kwamba atakufa na ushirikina? Ibadallah, yaqulu jalla wa ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, wa hakika yule ambaye kwamba Atamshirikisha Allah jalla wa ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah atamharamishia pepo mtu kama huyu. Wa ma'wahu an-nar, na mahala pake makazi yake itakuwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lidh-dhalimin min ansar, na wenye kudhulumu mbele ya Allah hawana wenye kuwanusuru. Ndugu zangu Waislamu, ayuha nnasu ibadallah, dhulma ya shirki ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawataja washirikina Allah jalla wa ala na kusema kuwa hawa ni viumbe waovu kabisa katika hii ardhi. Yaqulu jalla wa ala, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru miongoni mwa watu wa vitabu, min ahli alkitab wal mushrikin, na katika washirikina, fi nari jahannama khalidina fiha, watatumbukia katika moto wa Allah jalla wa ala na watadumu humo milele. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sifa watu kama hawa, akawaita akasema kuwa ulaika hum sharrul bariya, kwa hakika hawa ndio viumbe waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd, fa ya ayuha an-nasu ibadallah, tumeona dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna dhulma baina ya waja, ndugu zangu Waislamu, na dhulma kama hii imeenea mno. Tufahamu ndugu zangu Waislamu kuwa dhulma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameisifu kuwa ni viza mbele ya Allah kesho yaumul qiyama. Ana Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الظلم ظلمات يوم القيامة. أخرجه البخاري ومسلم. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kuwa dhulma ni viza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaumul qiyama. Mtu akamdhulumu mwenzake kwa ajili ya kuwa ana nguvu ama ana mali, asisahau kuwa ni kiza mbele ya Allah jalla wa ala kesho yaumul qiyama. Ibadallah, ayuha nasu ibadallah, yoyote ambaye kwamba amemdhulumu mwenzake, ametangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kusema ajitakase mtu kama huyu kutokamana na dhulma kama hii kabla ya yaumul qiyama haijafika. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam قال: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ من حسناته، فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. رواه مسلم. Ayuha nnasu ibadallah, mtume wetu au azungumza uovu wa dhulma akasema, man kanat indahu madhlimatun li akhihi, yoyote ambaye kwamba amemdhulumu ndugu yake Muislam au kafiri. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kuwa dhulma haifai hata kwa kafiri, asiwe kafiri ukamdhulumu. Man kanat indahu madhlimatun li akhihi, yule ambaye kwamba amemdhulumu ndugu yake, falyatahallalhu minha, basi ajisafishi na dhulma kama hiyo. Fa innahu laysa thamma dinarun wala dirhamun, kwani mbele ya Allah hakuna kubadilishana baina ya dirham wala dinar. Min qabli an yu'khadha min hasanati, kabla mema yake hayachukuliwa akapewa yule ambaye kwamba amemdhulumu. Ndugu zangu Waislamu, na ikiwa huyu aliyedhulumu hana mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukhidha min sayiati, atachukulia maovu yake yule aliyemdhulumu, faturihat alayhi, kisha apewe huyu aliyedhulumu. Ndugu zangu Waislamu, huu ni uovu wa dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho mbaya kesho yaumul qiyama. Ayuha nnasu ibadallah, pengine mtu aweza kughurika akawa anafanya dhulma na Allah subhanahu wa ta'ala hampatilizi, lakini tufahamu ndugu yangu Muislam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ampa muhula na muda huyu mwenye kudhulumu, lakini anapomkamata hawezi kuachiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hawezi kutoka kwenye kikamato cha Allah jalla wa ala. An Abi Musa radhiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ: Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala humpa muhula yule mwenye kudhulumu. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflituhu, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapomkamata hawezi kutoka kwenye kikamato cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasoma aya Allah subhanahu wa ta'ala kusema, wakadhalika akhdhu rabbik, na ndivyo hivyo inavyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapowakamata wale wenye kudhulumu, ama anapowakamata watu wa miji wenye kudhulumu, hawawezi kuponyoka kwenye kikamato cha Allah jalla wa ala. Inna akhdahu alimun shadid, kwani mkamato wake Allah jalla wa ala ni wenye uchungu na wenye kuumiza zaidi. Ndugu zangu Waislamu, ayuha nasu ibadallah, dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haram. Iyo utamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshirikisha, au utadhulumu waja wenzako, kwa sababu Allah jalla wa ala amekupatia nguvu akakupatia muhula. Usighurike ndugu yangu Muislam. Fanasallallahu al-afiyata wa salama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.